Kuja mbele zako tukikushukuru kwa umbali umetufikisha. Tumeona mkono wako, mfalme wa rehema. Jehova Jireh, tumefika wakati wa kumega mkate wako. Andaa mioyo yetu, mfalme wa rehema, open up our innermost ears so that we may hear your word, O King of all glory. And it may grow in our hearts, O King of all glory. Kaweze kuwa ya manufaa kwa nchi yote, kwa watu wote, mfalme wa rehema. Tukawe manukato mazuri kwa dunia nzima. Mfalme wa rehema, naomba kama kuna kitu inaweza zuia tukaweze kubarikiwa na hili neno, ukatuondolea. We surrender ourselves unto you. Use me as your vessel, mfalme wa rehema, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Amen. Your Grace Archbishop, Emeritus Archbishop, my fellow Reverend Matunda na chama ya kanisa na nyinyi wote, praise God. Bwana asifiwe. Sina huzuni mimi, nafurahia Bwana. Praise God. Jina langu ni Reverend Rebecca Wambui, mama wa watoto wawili, mama ameokolewa, mama bibi wa bwana mmoja. Bwana asifiwe. Najua inaweza kuwa otherwise. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ate nilikuwa nasikia kitambo sana na our mom was singing that ate ngari itari namba ni yao ni ya mwizi. So mimi si ngari ya mwizi. Praise the name of the Lord. I'm married, happily married with two children and blessed of the Lord, na nimeokoka. Bwana asifiwe. And I'm proud to be called the daughter of Zion. Ukienda kwa endi yangu unaweza ona Rebecca Muriuki. Praise the name of the Lord. But today I'm proud to be called the daughter of Zion. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni wengi tuko na ushuhuda lakini hatujapata kibali cha kuitwa mtoto ama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. So leo tumechelewa already, na ikifika kuworship tunapenda sana. Bwana asifiwe. Lakini tunachelewa hata kukuja kanisa so that we can get the opportunity to worship God. Tunajua kuworship sana, si ndio? Lakini nafasi hakuna kwa sababu na sisi tunachelewa. Bwana asifiwe sana. So I don't want to take your time. Nataka uongee na mwenzako. Umwambie there is no peace. Si useme hivyo. There is no peace, says the Lord, to the wicked. There is no peace, Bwana asema, kwa watenda dhambi. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo sio mpango ya Mungu kwetu. Hallelujah. Ni wewe ukichagua. Na kwa sababu hii verse from verse 1 to 21 hakuna mahali pengine pameandikwa hivyo, lakini imemalizia that there is no peace. There is no peace, says the Lord, to the wicked. Mungu anasema hakutakuwa na amani kwa watenda dhambi. Praise the name of the Lord. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nimeanza na noti mbaya, si ndio? Lakini tutaenda vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mimi si yule wa kuhubiri baraka baraka na tujui baraka zinatoka wapi. Praise the name of the Lord. Sitamfurahisha. Hello? Tukienda verse 1 inasema nini? Isaiah 48 ndio tumesoma, but nita concentrate sana from verse 17, lakini kwanza nitasoma verse 1, 2 and 3. Praise the name of the Lord. Verse 1 and 2 and then 4 and 5. Listen to this, you descendant of Jacob, you who are called by the name of the Israel, and Come from the line of Judah. Ni sisi wana wa Israeli tunaitwa na ukoo wa Ibrahimu, Yakobo, Israeli. Praise the name of the Lord. Sisi ndio tunaongeleshwa mahali hapa, tunatoka kwa hiyo lineage. And invoke God of Israel, but not in truth of righteousness. Praise the name of the Lord. Sisi tunajidai watu wameokoka, watu wa ukoo wa Ibrahimu, mubiriga wa Sara wa Ibrahimu. Praise the name of the Lord. We invoke our God, but not in the truth. Na ujue Mungu anafurahishwa na wale wanakuja mbele zake wakimworship in truth and in the spirit. Praise the name of the Lord. How do you worship your God? Unafurahisha Mungu wako aje? Unaserve Mungu wako aje? Are you in the truth and righteousness? Kwa sababu kama kuna kitu Mungu anaangalia ni hiyo, ukweli na utakatifu. Praise the name of the Lord. Sisi wenye tunajiita wa ukoo wa Ibrahimu na tunaita Mungu, lakini si kwa ukweli na si kwa utakatifu. You who call yourself citizens of the holy city. Unajua sasa si tumequalify. Hallelujah. Hakuna mtu haja qualify hapa. Nikisimamisha mmoja aseme mwenye haja qualify hana ticket ya kwenda mbinguni, nitashangaa juu sitapata. Praise the name of the Lord. So sisi ndio tunaongeleshwa. Sisi tunajiita, unasikia? Si ati sisi tuko, lakini tunajiita the citizens of the holy city. Praise the name of the Lord. And claim to rely on the God of Israel. The Lord Almighty is his name. Praise the name of the Lord. Ate Mungu ndio tegemeo letu, Mungu ndio msaada wetu. Tunasema na mdomo. Praise the name of the Lord. Tunasema ate and claim. When you are claiming, ni kuclaim, eh? Lakini sio hivyo iko. You are claiming to be my son, but you are not. You are claiming to be somebody fulani, lakini wewe sio huyo. Kuna watu wanazaliangwa kama wanafanana, si ni kweli? Na mmoja anaweza enda mahali na claim mimi ndio William Ruto just because anafanana na yeye. You are claiming but you are not. So you claim to be the citizens of the holy city. Nataka kwenda 4. For I knew how stubborn you are. Mungu anajua vile tuko stubborn sisi. Your neck muscles were iron. Imagine. Si nyama hapa, neck muscle yenu ni chuma ya iron. Wale wanatengenezanga chuma wanajua how hard it is. Kwa hivyo wewe huwezi pinduka. Praise the name of the Lord. Neck zenu, kichwa yenu ni ngumu, shingo zenu ni ngumu. Anamjua hivyo. Praise the name of the Lord. Therefore, I told you these things long ago before they happened. I announced them to you so that you could not say, my image brought them about. My wooden image and metal God ordained them. Praise the name of the Lord. God was there from the beginning. He knew you. Alikuwa anajua utakuwa namna gani. Alikuwa anajua vile mtakuwa mmekauka, mumemkaukia. Nimesikia Mose akisema mjiregeze kidogo. Praise the name of the Lord. Mumekaukia neno la Bwana, kukauka. Enyewe tunampea neno, lakini mumekauka sana. Haliingii. Have you ever farmed in the desert? Praise the name of the Lord. Ama mahali kuna mawe mingi. Nakwambia unajaribu kugonga mawe mpaka inatoka moshi. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa anajua tutakuwa watu wa shingo ngumu na vichwa ngumu. We are stubborn. Praise the name of the Lord. We are stubborn to the word of God.
Bwana asifiwe. Na nasema ya kwamba alijua hivyo na akasema, na ndio Mungu akasema hata ile mambo itakuja through the prophets. Akasema I'll bring the Messiah to save the world. Akasema nyakati za mwisho kutakuwa hivi na vile. Praise the name of the Lord. Ndio msikae hapo mkisema ni miungu yetu imefanya vile. Bwana asifiwe. God foretold. Alisema ile mambo itakuja. Alisema zile mambo zitatendeka. Kwa sababu alijua sisi ni watu wa vichwa ngumu, ni watu wa shingo ngumu, hatutaamini. Praise the name of the Lord. Lakini akasema hapo awali, ndio ikitendeka tusiseme ni miungu yetu imefanya hivyo. Nataka tuende 17. 17 inasema, this is what the Lord says, your Redeemer. Hivi ndivyo Mungu Mwokozi wenu anasema, the Holy One of Israel. I am the Lord your God, who teaches you what is best for you, who directs you in the way you should do. Hivi ndivyo Mungu anasema, mwenye anamuongoza kwa njia zile zinamfaa nyinyi. The best things for you. Mwenye anamuongoza, mwenye anamsomesha kufanya kazi. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba hivi ndivyo ninasema. God is the one who directs you in the best path. Wewe unajiona uko kwa laini mzuri ya biashara, unasema after all, mimi nilifanya hii course, that's why I'm prevailing in this. Shetani ashindwe. It is God who directs you in the best path. Yeye Mungu ndiye alikuonyesha huyo bibi yako mzuri. Praise the name of the Lord. Mungu ndiye alikuonyesha huyo bwana yako mzuri, tajiri. Praise the name of the Lord. Sio vile tulikuwa warembo. Na usijione ati ni kwa ajili wewe ulikuwa unajua sana. That is why you are driving and others are not. Ni Mungu mwenyewe. Naye anasema aje? If only you had paid attention to my command. Kama tu munge observe, munge tulia tu kidogo, musikize mawatho makwa. To my command, your peace would have been like river, your well-being like the waves of the sea. Kama tu mungetii amri za Mungu, mambo yenu ingekuwa sawa. Haleluya. Ambia mwenzako, mambo yako ingekuwa sawa kama ungetii amri za Bwana. Sasa itabidi utii. Si umwambie. Itabidi utii ndio mambo yako ikuwe sawa. Jichunguze ni wapi umeenda kombo. Kwa sababu Mungu hata anatuambia ya kwamba anatupitisha kwa moto ndio tukue vile anataka. Si ati unapotangwa na mambo kama Mungu anjui. Ukisoma yote kuna mahali imesema hivyo. Praise the name of the Lord. God wanted to perfect you so that unaweza kuwa ile kitu mzuri inamfurahisha, so that akuletee, akurejeshe amani. Praise the name of the Lord. Tumesema ya kwamba hakutakuwa na amani kwa watenda dhambi. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio dhimu yetu ya siku ya leo. Hakutakuwa na amani kwa watenda dhambi. Lakini Mungu anasema if only mlitii sheria zangu, mambo yenu ingekuwa, amani yenu ingekamilika. Praise the name of the Lord. Mungekuwa na peace in your heart. Kama viongozi wetu wanahangaika kila siku, wako na mali, wako na kila kitu, wako na uongozi, lakini hawalali. Why? They don't have peace. If only wangetii amri za Bwana, imani yao ingekamilika. Praise the name of the Lord. Your peace would have been like a river.
Sisi watu wa mlima tuko advantaged. Tunajua mito. Do you know kuna places hakuna? Visit my place na utashangaa kwenye natoka. Hakuna mto hata mmoja. Watoto wetu wanaoneanga mto kwa map. Emeritus, is that true? Kuna mto Kikuyu? Hakuna. Especially those signs of danger. Hakuna mto. Kama mtoto wako hautampeleka ushago, hata waijua mto ni nini. Unamwambia mto ana a river. What's that? Hao ndio wanalipa waende wakaone mto. Praise the name of the Lord. Sisi tukiitishwa pesa ya kuenda trip ya kuona mto tunalipa vizuri. Praise God. Your descendants would have been like sand. Watoto wako wangekuwa kama mchanga if only ungetii amri zangu. Your children like the numerous grains, their name would never be blotted out nor destroyed from before me. Bwana asifiwe. Kama tu ungetii amri za Bwana, watoto wako wangekuwa kama the grains, tambembe na mboso. Praise the name of the Lord. Na jina yao ingeishi kukua katika uso wa Bwana. Praise the name of the Lord. I'll give you an example. Abraham feared God. Alikuwa anatii Bwana mpaka wakati aliambiwa nataka sacrifice ya mtoto wako tu wa pekee. Alifanya vile, lakini jina yake haijawahi toka katika uso wa Bwana. That is what God is meaning. Praise the name of the Lord. Hautawahi sahaulikana hata kama utakufa, utaishi. Praise the name of the Lord. Lakini ni kama tu utatii amri za Bwana. Ehe. Leave Babylon. Mnajua Babiloni ni wapi? Mahali tunaenda kutesewa na Shetani. Tukimfuata, of course. Praise the name of the Lord. Si ni wewe unafuatanga shetani? Eh? Ukifuata shetani anakupeleka Babylon, mahali kwa mateso. Praise the name of the Lord. Mungu anakuambia leave Babylon. Toka huko kwa tabia mbaya. Praise the name of the Lord. Toka kwa dhambi. My brother, my sister. Sitashinda nikikwambia ni dhambi gani. Unajua dhambi ni nini. Praise the name of the Lord. Dhambi, na ninasema hakuna dhambi ndogo na kubwa. Usipoint at me ukisema me I'm a prostitute. Na wewe ni yule wa kusengenya. We are the same. Dhambi ni dhambi. So kama ni kuacha dhambi, tuache dhambi. Kusengenyana ni dhambi. Usherati ni dhambi. Kila dhambi ni dhambi. Murdering ni dhambi. Na unaweza ua mtu na si kwa kisu, kwa maneno. Hiyo ni murder. Hello. Hi. Happy Mother's Day. Tuko tu bado. Praise the name of the Lord. So kama ni kuacha dhambi, tuache dhambi. Dhambi za kila aina. Praise the name of the Lord. Tutoke Babylon. Kwa sababu Babylon ni kwa mateso. Free from the Babylonians. Kuna Babiloni, tutoke Babiloni na tukimbie kutokana na hao watu wenye wanakaa Babylon. Na ndio wanaitwa the Babylonians. Praise the name of the Lord. Ondokea watenda dhambi. Kama mnakaa na mtu na anashinda tu akiongea matusi, jiondoe, jikate. Wana youth, tujikate. Praise the name of the Lord. Kama mnatembea na mtu anashinda akikupea form za kamakis, jikate. Praise the name of the Lord. Hello? Tuondokee the Babylonians. Bwana asifiwe. Hautaondoka Babylon na ukae na Babylonians. Praise the name of the Lord. Ni utoke Babylon na uondoke, ujitenganishe na watu wa Babylon.
Companies. Wamama, kuna bad companies zenye za side yetu na tunawajua. Ati mtu akiingia kwako haezi kuambia nataka kikombe ya chai. Lazima akuje emeritus alifanya, lazima akuje chairman alifanya, lazima akuje fulani alifanya, na anataka chai. Si angesema anataka chai tu. Bwana asifiwe. Tutoke Babylon na tujiondoe, tujikate kwa laini zao. Praise the name of the Lord. Aha. Aha. Announce this with shouts of joy and proclaim it. Send it out to the end of the earth. Say, the Lord has redeemed his servant Jacob. Wakati umefanya hivyo, ruka juu, announce. Praise the name of the Lord. Wacha kunyamaza kwa sababu hawatajua kama ulitoka huko. Tell them, I no longer belong there. Hello? Waambie sasa huko nilitoka. In fact, waambie gone are the days. Nilikuwa huko, but not now. Praise the name of the Lord. Shout with joy. Na useme ya kwamba my Redeemer has come. The Redeemer of Jacob has come in my life. Nimekombolewa, nimeokoka. Praise the name of the Lord. Hautanyamaza hapo, watakuja tu. Na kama hujasimama vizuri, watakurudisha Babiloni. Praise the name of the Lord. Ehe. They did not thirst when he led them through the desert. He made water flow for them from the rock. He split the rock and water gushed. Praise the name of the Lord. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanapitia in the desert, hakukukuja one instant wakalack anything. No food, no clothes, no water. Hallelujah. Na tunaambiwa vizuri ya kwamba wakati walisikia kiu, Mungu alifanya nini? Aliamurisha jiwe igongwe, maji itoke, wakunywe. Halo. Wakati walifika, wakati wakatamani nyama, God commanded, nyama zikatoka juu zikashuka chini. Makiri ya nyama cia kwiru. Mwathani agocwe. Hawakulack any good thing they wanted. Hatukuambiwa walikuwa bila nguo. Hatukuambiwa walikuwa bila viatu. Na ni enzi zile. Praise the name of the Lord. Wakati utaamua, brothers and sisters, wakati utaamua kutoka Babylon na kuacha wale watu wanakaa Babiloni, hakuna kitu mzuri utakosa. Sometimes I even tell the devil, remind me, you know, I might have forgotten. Remind me of one instant that my God left me. Siwambie shetani akukumbushe siku moja ile Mungu wako alikuacha, that you can follow him at least. Praise the name of the Lord. Me, as long as I know, as long as I know, hakuna wakati Mungu wangu aliniacha. Hata kwa ICU bed, Mungu wangu hakuniacha. Praise the name of the Lord. Kama alinitoa nikiwa half dead, ni wapi kwingine hawezi nitoa? Ni kiatu hawezi nipea, ni gari hawezi nipea, ni shamba hawezi nipea. Ni kungojea tu Mungu. Praise the name of the Lord. If only tutatii amri za Bwana. Praise the name of the Lord. Our peace will come back to us. Nani yako hapo na hana amani ndani ya moyo wake? Go back, Magomanoni. Let us go back to the junction. Mahali tuliachania. Praise the name of the Lord. And start making it up with God. Na utaona you'll ever, hata kama utakosa, utakuwa na amani. Because the one that we are following, the one that we serve, he is the Prince of Peace. Praise the name of the Lord.
But our God is saying, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyeishi, Mungu wako, Mungu wangu, anasema hivi, hakutakuwa na amani kwa wale watenda dhambi. Halo? Hakutakuwa na amani kwa watenda dhambi. Mungu wa Israeli anasema hivyo. But if you choose the ways of God, He will be directing you. Praise the name of the Lord. He will showing you the way. He will be blessing you. He will be showering you with peace that surpasses the understanding of human being. Andu magakuroraga makarigwa, ah, ni huyu. Praise the name of the Lord. Because ever you are enjoying the peace of God that surpasses the understanding of human being. To those who do according to God's will, there is peace. But there will never be peace to the wicked. In the name of God, the Father, Son, and the Holy Spirit.
Like.